Ndugu zangu wasikilizaji na watazamaji, ninao heshima sana ya kuweza kuwasihi angalau kwa dakika chache muweze kunisikiliza na hasa kuweza kuwajulisheni juu ya tendo kubwa ambalo linaenda kutendeka hapa Kibaha Maili Moja katika kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God Kibaha Christian Center Maili Moja. Tunategemea kuzindua kanisa letu zuri tarehe 25 mwezi huu wa sita 2022. Sherehe hizo zitaongozwa na mtumishi wa Bwana askofu wetu mkuu wa Tanzania Assemblies of God Dr. Barnabas Weston Mtokambali. Basi ni heshima yangu niweze kukaribisha mtu wa Kibaha na hata uliyeko nje wa Kibaha. Hili ni tukio la kipekee, ni tukio letu kubwa sisi kama kanisa, na hasa tukimtukuza, tukimshukuru Mungu kwa yale ambayo ameyafanya kutuwezesha kuweza kujenga jengo zuri kwa kiwango chake zuri la kupendeza. Tunakukaribisha mtu wa Kibaha, tunakukaribisha mtu yeyote wa dini yoyote. Na katika siku hiyo imempendeza Bwana, tumepeleka mwaliko kwa spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, lakini si spika tu, tumepeleka mwaliko kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mbunge wetu wa bunge, mbunge wa Kibaha mjini. Tumepeleka mialiko kwa viongozi kadhaa wa chama, wa serikali, maaskofu wa dini mbalimbali. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutakuwa na ugeni mkubwa sana siku hiyo hapa Kibaha. Patakuwa ni sherehe ambayo haijapata kutokea tangia tumeanza kanisa hilo. Tunakukaribisha sana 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 unayenisikiliza. Hatutaweza kupeleka mialiko kwa watu wote, lakini nadhani itoshe huu uwe ndio mwaliko wa wewe kuweza kukaribisha, kuweza kufika siku ile, ungane pamoja nasi kumshukuru Mungu kwa tendo kubwa ambalo Bwana amelifanya katika kanisa letu. Siku hiyo pia pamoja na kuweka wakfu, lakini pia tunategemea tutakuwa na harambee fupi kwa ajili hasa ya viti. Tunategemea tupate viti vya kisasa, viti vizuri ambavyo vitalingana na hadhi ya kanisa letu. Kwa hiyo tunakukaribisha kwa moyo mweupe, lakini si sherehe tu, sherehe si tu kusherehekea, tumeandaa pia na chakula cha kutosha kwa watu wote watakao kuwepo. Kutakuwa na vyakula vya kila namna, kutakuwa na vinywaji kama jinsi inavyokuwa sherehe za watu waliookoka. Kwa hiyo tunakukaribisha, utakula, utashiba, utakunywa, utafurahi, tutashangilia, tutamsifu Mungu, tutamwabudu Mungu vizuri kabisa, tutauona uwepo wa Bwana, maana hilo ndio jambo kubwa sana katika ibada hiyo, kwamba itakuwa ni ibada ya kipekee. Tunategemea kuwa na waimbaji, kwaya zitakuwepo za hapa kanisani, lakini pia tumemwalika Upendo Nkone very special kwamba wepo siku hiyo katika sherehe hiyo. Kwa hiyo nikukaribishe, usikose. Ni sherehe ya maana, ni sherehe muhimu, ni sherehe ambayo tutakuwa na wakati mzuri wa kumtukuza na kumsifu Mungu wetu aishie milele kwa matendo yake makuu ambayo ametutendea. Tunakukaribisha. Mimi ninayezungumza ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa hili, naitwa Mchungaji Osweli Samuel Mwakishala, lakini pia ndiye askofu wa makanisa yetu ya Tanzania Assemblies of God jimbo la Pwani Magharibi. Kwa wale washirika wa makanisa ya Tanzania Assemblies of God, ndugu zangu msikose, kwa sababu tutakuwa na mtumishi wa Bwana mbeba maono wa kanisa letu, askofu wetu mkuu, kwa sababu niseme wazi ya kwamba hata kufikia mahali tulipo ni kwa sababu ya maono yake. Tulikuwa zamani huko tumezoea kujenga vikanisa vidogo vidogo vya kujihurumia, lakini tangia amesimama katika uongozi, kwa kweli tumekuwa brainwashed kiasi ambacho tumekuwa na mawazo makubwa ya kujenga makanisa makubwa yenye kumletea sifa na utukufu Mungu. Kwa hiyo nikutegemee wewe mshirika, mchungaji wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God kuungana pamoja nasi kumshukuru Mungu siku hiyo pamoja na mtumishi wa Bwana mbeba maono wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Karibuni sana maaskofu wa makanisa mbalimbali, watu wa CPCT mkoa wa Pwani, Mimi kama mwenyekiti wa CPCT nawakaribisha maaskofu, nawakaribisha wachungaji siku hiyo. Kwa kweli hatuna kadi za kutosheleza kwa kila mtu. Kama nilivyosema hapo mwanzo, hii itoshe kuwa ndio mwaliko wako wa kuweza kuhudhuria na kushiriki au kusherehekea pamoja nasi siku hiyo. Karibuni sana, asanteni sana.